PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mchakato wa kutatua mgogoro unaohusisha wilaya za Iramba mkoani Singida, Igunga mkoani Tabora na Kishapu wilayani Shinyanga umeanza kufufua matumaini ya kumalizika, ambapo mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge ametembelea katika eneo hilo la Mto Manonga lililopo katika kata ya Isakamaliwa ambalo linazozaniwa na wakazi wa eneo hilo. Akisoma taarifa mbele ya mkuu wa mkoa wa Singida, katibu tawala wa wilaya ya Iramba Pius Songoma amesema kuwa aina ya mgogoro uliopo unatokana na ukosefu wa alama zinazoonyesha mipaka.
Kimsingi hapa hakuna mgogoro wa mpaka kwa sababu mipaka ipo na ilishachorwa. Kinachogombaniwa ni alama tu za beacon zinatenga mipaka ya wilaya hizi, ambayo wakasema walikuja waangalie na wanarudi baada ya siku 14 watakuja na mitambo ambayo itakuja kuonyesha pointi zile, yani coordinates, alafu tuweke mipaka mikubwa, beacon ambazo zinaonekana si rahisi kung'olewa.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Suleiman Yusuf Mwenda amesema waliamua kusitisha utaratibu wa kuwakamata watu wanaofika katika eneo hilo lenye mzozo kwa sababu ya ukosefu wa alama zinazoonyesha mipaka.
Na hili eneo ndio eneo ambalo wafugaji wanalikimbilia hasa kipindi hiki ambacho maeneo mengine yanakuwa majani yamekauka. Sasa wao kule wanawadhibiti hawa wasilete ng'ombe wao, na hawa wanasema hapana, hilo ni eneo letu, kwa nini sisi tusiingize mifugo? Kwa mara kadhaa wamekuwa wakikamatwa baadhi ya watu wanakuja wanafunguliwa mashtaka kwamba umevuka mpaka, lakini baadaye tukawasiliana na DC wa Kishapu na wa Meatu na wengine kwamba utaratibu wa kukamata watu usimame mpaka pale ambapo sasa tutakuja kuweka alama zinazotambulika za beacon.
Awali akiwasilisha taarifa kwa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa wilaya ya Iramba Pius Songoma ameelezea aina ya mgogoro ambao upo katika eneo hilo.
So huwezi ukamkamata mtu kwamba amevuka mpaka katika mpaka ambao ni imaginary, yani yeye hana alama kwamba hapa ndio mpaka.
Baada ya kufika katika eneo hilo lenye mzozo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amemwagiza mkuu wa wilaya kuandaa taarifa sahihi za jinsi vikao vya awali katika usuluhishi wa mgogoro huo vilivyofanyika kabla ya kukutana na wakuu wa mikoa mingine ili kutafuta suluhu.
Maombi yaliyokuja mkoani ilikuwa ni kutuomba tuunganishe mikoa yote tuwe na kikao cha pamoja, lakini tukaona ni busara kabla ya kuwaita wenzetu tuje tufahamu eneo, na kwa maana hiyo hata kule juu nitafika tulione, lakini kulifahamu eneo ni pamoja na taarifa iliyosheheni takwimu na vitu vyote na vionjo vyote kutoka mgogoro umeanza, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo kuu imekuja, rasa imekuja, eneo tumeliona na tutaendelea kumalizia, lakini ni lazima taarifa ikaandaliwe vizuri. Huu ni mgogoro mkubwa ambao hatuwezi kuutatua kwa juu juu, lazima tuwe na taarifa rasmi na takwimu zake ambazo zinaonyesha ule mtiririko. Nimeongea na mwenyekiti wa chama wa mkoa, ananiambia mgogoro huu umeanza toka wakati akiwa mbunge Mheshimiwa Kilimbo, uongo kweli? Sasa amekuwa mbunge 2005 mpaka 2010, wewe unaongelea 2018 na 19. Kwa hiyo taarifa haitoshi. Mimi nataka taarifa Mheshimiwa DC ambayo itaonyesha sequence yote toka ulipoanza na vikao vilivyofanyika, vikao vya serikali za vijiji, vikao vya wilaya, vikao vya mkoa, na hayo maamuzi ya wizara kwamba watarudi yalifanyika lini, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi. Ile taarifa tuiona hapa.
Ile taarifa itatusaidia kujua wapi palipokuwa pameishia, kwa sababu mimi siwezi kukurupuka leo na waita wakuu wa mikoa, kumbe lilikuwa lipo wizarani. Tutaitana pamoja, tutaipitia ile taarifa, tutakuja site, alafu tutawashirikisha wananchi.
Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Hamis Hussein.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.